Na mpenzi mtazamaji, baada ya kuwa tumepata mapumziko mafupi na sasa tumerejea, na leo kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa tuna mgeni maalum kabisa. Mgeni, karibu kwa neno ulilotuandalia siku ya leo, lakini pia naomba ujitambulishe majina yako.
Asante sana. Majina yangu naitwa Vance TZ. Pale YouTube unapatikana kwa Vance TZ, Facebook Vance TZ, Instagram Vance TZ na mitandao mingine ya kijamii.
Yeah. Vance TV. Vance?
Vance.
Vance.
Vance, yeah.
Yeah.
TZ.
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 Okay. Vipi, umetuandalia nini siku ya leo?
Oh. Kitu ambacho nimekiandaa ni mfumo wa swali. Mfumo wa swali kwa sababu kuna swali ambalo nilikuwa najiuliza kwenye maisha yangu. Sasa nikasema nije hapa tujaribu kidogo tulichakate, tuone namna gani tunaweza tukalifanya, maana limeumiza sana ubongo wangu hadi kuna wakati na kunywa paracetamol ili ubongo ukae sawa. Nilikuwa najiuliza Mungu alivyomuumba Adamu alichukua ubavu wake. Sawa? Alivyochukua ubavu, maana yake kila mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Takwimu za sasa hivi zinaonyesha kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa nilikuwa najiuliza, au wanawake wengine wametoka kwenye mbavu za nani? Sababu ni wengi kuliko wanaume.
Hiyo ndo swali lako kwa siku ya leo. Kwa mimi binafsi, kwa jinsi ninavyofikiri ni kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume, kwa sababu ukiangalia vizuri hata wewe mwenyewe wanawake ni wengi kuliko wanaume, kwa sababu kipindi huyo Mwenyezi Mungu anamuumba Adam, si hao wanawake walitoka kwenye ubavu wa mwanaume?